Wote tunaenda kufa. Mwenye madaraka, asiye na madaraka, wote.
A few moments later.
Bwana Mwijaku, Mwijaku DC Mwijaku, sijui kama anabifu na NIFFER ama ndio vipi. Sababu anamchukia NIFFER sana. Kuna video moja nitakwenda kukuwekea hapa, akaangisha kuelezea, anasema kwamba NIFFER alijitakia mwenyewe, sababu NIFFER ni dada fulani ambaye anapenda kiherehere sana. Wewe mambo yako ni ya dukani, lakini unajifanya unapenda sana kuingilia mambo ya siasa na hata huyajui. Sasa amekamatwa, anaanza kulalamikia watu. Kwa hiyo NIFFER ni dada fulani ambaye ana kiherehere sana. Bwana Mwijaku huyu sijui kimemkuta nini, ama itakuwa anamchukia sana NIFFER, sababu anasema NIFFER kuna kipindi kile Kariakoo, kuna gorofa ilianguka pale Kariakoo. Rais akasema kuna watu wengi wakafariki, lakini rais akasema ataweza kuongea na kumalizana na familia za wale watu ambao waliweza kufariki. Lakini NIFFER yeye akasema kwamba mimi kuna pesa nachangisha ili niwasaidie wale ambao wamefiliwa na watoto wao. Sasa Mwijaku anasema NIFFER amekuwa na kimbelembele, amekuwa na kiherehere tokea kitambo, mpaka sasa hivi amepewa, yupo na kesi ya uhaini, ameweza kukamatwa, imemponza kimbelembele chake kimeweza kumponza huyu DC Mwijaku. Sasa ngoja nikuwekee video yake umsikie vile ambavyo DC Mwijaku anaongea, alafu utakwenda kunikomentia uweze kuniambia kama ni kweli anachokizungumza huyu DC Mwijaku ama naye anaropoka tu mtandaoni kama ambavyo amezoea kugombana na mshikaji wake yule ambaye siku hizi ni mbunge. Nadhani umeweza kumjua mshikaji wake huyu Mwijaku. Bwana, usikose kuitazama hii video alafu utajionea ukweli wote kama wanabifu ama ni Mwijaku anazungumza ukweli. Bwana, video ndio hii, jionee mwenyewe.
NIFFER alikuwa na kiherehere sana. Kwa sisi hatuoni maafa. Mimi leo nilikupitia ukurasa wangu nilisema nitatumia makampuni yangu, nitakusanya hela, wale makampuni yangu yanipe hela nipeleke. Lakini sio kwa kukusanya Watanzania ambao wana njaa, wana shida. Alafu unapofanya vile unaigombanisha serikali na watu. Maana unatengeneza picha kwa serikali inashindwa kusaidia mpaka watu wajitokeze wachangie. Na kwa nini uigombanishe serikali na watu wakati Rais Samia Suluhu Hassan alishasema nitahudumia mahitaji yote ya wagonjwa na nitasimamia maziko ya wote waliotangulia mbele haki? Muda mwingine vielele navyo vinakuwa vinatuponza. Kwa hiyo tupunguze vielele. Kwa mimi NIFFER inawezekana akawa na nia njema, lakini ubaya nchi nasema kuto kujua sheria sio kigezo cha kufanya kosa.
Anza kufanya mazoezi kila siku asubuhi, amka mapema, nenda kazini, fanya kazi vizuri sana kuliko wenzako hapo ofisini, jitolee, ishi maisha ya tofauti. Yaani kafanya surgery, kuwa na pua ndogo, tumbo dogo, una hela, zunguka dunia nzima. Yaani zunguka, watu wengine wabaki huku huku Tanzania, wewe nenda Dubai, China, kila sehemu zunguka. Fanya kila kitu, lakini jua mwisho siku wote tutakufa, wote tutakufa. Wote tutakufa. Mwisho wa siku wote tutaingia kwenye shimo la kaburi. Hamna atakayezikwa kwenye kaburi la goldi wala la almasi. So kiburi chote, mbwembwe zote, fanya unavyoweza, but at the end we will all die. 2000 au mwaka 2100 au 2700, hakuna atakayekuwa hai kati yetu wote hapa tunaangalia hizi video. Kwa hiyo unavoleta leta mbwembwe, wewe una pua ndogo, wewe una kalio kubwa, wewe una tumbo dogo sana, wewe umeolewa mapema, wewe mwisho wa siku wote tutakufa. Just know that. Death is waiting for you every day. Inapofika birthday yako, you are one year closer to your death. Mwisho wa siku wote tutakufa. Mfurahishe tu Mungu wako. Yaani mfurahishe tu Mungu wako. Kule unakoenda ndo pa muhimu zaidi, huku ndo tunapita sasa. Kule unakwenda ndo kwenu. So just make your God happy. Mwisho wa siku wote tutakufa. Mwenye ngozi nzuri, glass skin, mwenye chonosi, mwenye sijui kitu gani, wote tutakufa, wote tunaenda kufa. Mwenye madaraka, asiye na madaraka.